Sasa leo mazee, ikiwa ni sato na cheki Peter Kalerwa Salasya amekuwa na advice walevi. Na sometimes mi nakaanga hivi juu ya vile naonanga Salasya akimove, yeye ndiye angepatiwa CS water. CS wa maji. Okay, achana kwa kapati tuendelee. Sasa kitu Salasya amekuwa akiambia walevi wenzake, amekuwa anasema that don't mix alcohol. Unanipata? Unajua kuna mtu mwenye anakunywanga hii, anakunywa hii, anakunywa hii. Bana unapatana na mtu saa 8 usiku, unamuuliza ni nini imekulewesha mpaka yeye mwenyewe haizi jua. Anasema kitu ya pili, usijaribu kukunywa pombe kama haujakula. So unajua kuna wase wanasemanga pombe zingine ni food na bado zinakulewesha, kitu kama keg. Okay, watu wangu wakulima wadogo mnanipata. Anasema that tena bado usikunywe pombe utoe stress. Unanipata? Yaani wewe ukunywe pombe time yenye umetulia, time yenye unataka kujibamba, na bado hii hata ukikunywanga ukijibamba, usimake ikuwe a routine. Wewe ushaipata mtu mwenye anasema ati mimi nakunywanga once in a while, lakini hii while yake inakuwa ni kila siku. Na bado anasema that ukikata mazee unafaa ukunywe kama umerelax. Hivyo sasa vile nilikuwa nakwambia hapo hivyo juu, ikuwe for fun na pia bado isikuwe kwa masaa ya kazi. Lakini pia siku na siku Salasya alikujanga akasema that kama unaweza lewa na bado uende kazi, uko sawa, like, lakini kama huwezi lewa, kama unaweza lewa i affect schedule yako ya siku, unafaa uachane nayo. Na bado Salasya alikuwa anasema that mazee usikunywe pombe sababu ya peer pressure. But sasa unajua hapa hivi kwa peer pressure, well, hata ikikuanga factor, mimi hata niko na swali. Unajua kuna watu wenyewe hawananga peer pressure, yani like hao wenyewe ndio peer pressure yao. Sasa ikikam ni kwa peer pressure, like wanajipressure. Sijui kama una get kitu nasema eh. Na bado alikuwa anasema that usijaribu kuuza kitu yoyote ati ndio uende ukakate. So juanga kuna ase especially wenye mazee kukata imewaingia ile kabisa, unapatanga mtu anauza hadi TV, mtu anauza gas, mtu anauza tu kitu yote yenye anaweza shika. Hadi tenje, kuna wasee bazee walevi wenye msee kaa na tenje hadi siku mbili. Yaani akisota tu hivi anaenda na dispose tenje, ama hata heri aende aache tenje hapo hivyo kwa bar, kwanza aende akate, alafu akipata maganji atakuja mazee uangali noma. Salasya mazee, big up, big up mazee. So jua leo nisikia wasee kusikia fiti.